Tanzania, Tanzania. Sasa angalia, kuna hawa vijana wanaitwa wachokonozi. Wachokonozi ni vijana masikini, ni vijana wanatumia mitandao ili labda wapate riziki ya kila siku. Tunaposimama hapa ya kusema ya kwamba Mama Samia Suluhu, makosa makubwa ilikupata haukusoma. Sasa uelewi ya kwamba mitandao imekuja, kazi ya vijana ni kazi gani? Wapate riziki. Wamefungua katika mtandao YouTube, wanakaa na kuongea the reality na kuanalyze jinsi mambo yalivyo, hali halisi ya Tanzania. Sasa tumeshangaa sana, yani tumeshangaa sana ya kwamba vijana wachokonozi walikamatwa, makosa waliwekewa ni kumiliki nini? Kumiliki kamera na microphone. Eti sasa Tanzania kumiliki kamera na microphone ni kama chambazi mwenye ako na bunduki. Walishikwa tangu tarehe 20 mwezi huu. Mwezi jana. Tarehe 20 mwezi wa 6. Jana mahakama imewaachilia. Maana hakimu amejaribu kuangalia, ameangalia nasema hii this is a small issue. This is a small issue. Hii ni issue ndogo. Waachiliwe. Eti wameandikiwa makosa ya jinai. Makosa ya jinai inamaanisha wanyongwe. Yaani sasa hapo tunashangaa. Mama Samia Suluhu, hata kama wewe sijui uko na roho ya sio ya ubinadamu, roho ya majini, roho ya shetani. So ni kama Tanzania ni shetani anaongoza Tanzania sasa. Eti kumiliki kamera tu, kumiliki kamera na umiliki microphone, hiyo sasa ni unafaa kunyongwa. Ile siku ulisema ya kwamba katiba ya Tanzania ni kama tissue, unaweza hata kujisaidia nayo kwa choo, hapo ndio ulijimaliza. Ningetaka ushauriwe kisheria. Vijana wanaojitafutia riziki yao hawajabeba bunduki waende kufanya uhalifu. Sasa Tanzania afadhali ukuwe chambasi, yaani afadhali ukae chambasi na ukae ndani ya CCM kuliko kuongea ukweli. Sasa ebu umeandikia wachokonozi ni kosa la jinai. Kosa la jinai, watu wawili hawana silaha bunduki, eti wao ni kosa la jinai. Hey. Ndugu zetu wa Tanzania, mali imefika, mnaenda kuangamia. Yaani mali imefikia Watanzania, mandugu zetu, mnaenda kuangamia. Kama kumiliki kamera na microphone uandikiwe kosa la jinai. Kosa la jinai ni yule mwenye anafaa kupindua serikali. Yaani mumeenda mnataka kufanya mapinduzi ya serikali. Kosa la jinai ni kama sasa Masai, Mama Samia Suluhu ndio anafaa kuandikiwa kosa la jinai kwa sababu watu wamekufa kwa jina lake. Umesikia sasa mtu anaenda huko anateswa, unapigwa, unaambia ruka juu, useme asante sana Mama Samia Suluhu. Watu wanakufa, watu wanatekwa nyara na kikosi chake mwenyewe. Anaelewa jinsi wanatekwa, jinsi wanauawa, jinsi wanaumizwa. Mama Samia Suluhu anaelewa. Anatumia kikosi cha Green Guard, anatumia kikosi cha polisi, afisa wa polisi. Kwa pamoja wanashirikiana kuteka na kuua na kuumiza wananchi wapendwa, wazalendo wa nchi ya Tanzania. Sasa Tundu Lissu anafaa kunyongwa kulingana na Mama Samia Suluhu kwa sababu pia Tundu Lissu ameandikiwa kosa la jinai. So hata kama watu ni wajinga, hata kama watu hawana akili, eti kiongozi wa upinzani wa Tanzania ameandikiwa kosa la jinai, anafaa kunyongwa. Wachokonozi wameandikiwa kosa kama la Tundu Lissu la jinai, wanafaa kunyongwa. Uliona jana walimteka yule mzee chairman wa mwenyekiti, chairman ni Kisungu, mwenyekiti wa Chadema wa wasee, Mr. Francis Lum. Yeye pia anafaa kunyongwa.
Sasa mali tuko saa hii, mwenyekiti wa kiongozi wa vijana wa Chadema hajulikani alipo, anafaa kunyongwa. Utanyonga wangapi? Uwache wangapi? So Mama Samia, unataka unyonge wa Tanzania wote waise, ukae peke yako Tanzania na Kikwete? Sasa hii mali imefika, ni kama Mama Samia Suluhu amepanga kunyoa Watanzania wote. So Watanzania wote muko makosa mumefanya ni kuzaliwa Tanzania, muko na kosa la jinai. Sasa hii kukaa Tanzania ni kosa la jinai. Bora tuko ndani ya ncha ya Tanzania, kosa la jinai. Maana kama kumiliki kamera, umiliki na microphone, umeandikiwa kosa la unafaa kunyongwa. Mahakama ya Tanzania wacha kutumika vibaya. Mahakama ya Tanzania wacha kuwa machawa. Mahakama wa Tanzania, mambo ya mahakama judicially imejisimamia, inaamua kama wao, hawaamui kisiasa. Sasa mahakama ya Tanzania naona mnaamua kisiasa, yaani mnapeleka mambo ya nchi kama vile nyinyi, yani mnaambiwa fanya hivi, andika hii, fanya hivi. Kama sasa Tundu Lissu, huyu ni mwezi wa 4 anaenda kumaliza mwezi wa 4. Eti makosa alifanya ni kwa sababu ya kuwa mwanachama wa Chadema, ni kwa sababu ya kufanya kazi yake ya mkuu wa upinzani wa nchi. Hiyo ndio kazi yake. Huu ni mwezi wa pili tunaelekea. Askofu Gwajima acha kanisa yake imefungwa, atafanya ibada nini? Aliongea ukweli ya kwamba kuna utekaji na mauaji yanaendelea kinyume na katiba ya Tanzania. So makosa kubwa alisema ni kuongea kwamba kuna utekaji. So angesema sasa Tanzania iko salama, ni nchi ya amani, hakuna utekaji, watu hawakufi, kanisa ingefunguliwa. Lakini juzi alisimama akasema bado ako pale pale amesimama ya kwamba na kukemea. Najua Gwajima ni mtumishi wa Mungu. Kanisa yake inaitwa Ufufuo na Uzima. Hiyo jina uzima. Sasa underline the word uzima. Anataka watu wawe wazima. Akuje kudanganya watu ya kwamba eti watu wako salama, kuna amani katika nchi ya Tanzania, ili hali watu familia wanalia bwana. Sasa angalia, wachokonozi wanatumia mtandao kupata riziki ya kila siku. Sasa mama, hautaki watu wajitafutie, unataka watu wakae vibaraka. Unajua zamani kuna kitu ilikuwa inasemekana inakuanga rahisi kutawala watu wenye hawajasoma na wajinga. So Tanzania inafaa nyote mkuwe wajinga, msisome, msikae na pesa. Sasa mkae chawa, kazi yenu ni kukaa tu uchawa wa rais Mama Samia Suluhu. Mama, nchi watu bila pesa ni shida, nchi ya wasiosoma ni shida. Acha watu watafute hela, wapate hela zao, wasome, wapate akili, wasikuje kukaa kama wewe. Utaua wangapi? Utaandikia wangapi makosa? Hata majela, magereza yenu yatachaa watu wengine. Angalia, unapata mtu wenu ameshikwa, ameshikwa jini, mashishi yametendeka bila kutambua alishikwa siku gani. Alikamatwa na polisi, ameshikwa, wameshika katika mashamba, wengine wameliwa na mamba. Kumbuka, huyu ndio mtetezi wa Watanzania, sauti ya da mawi yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Lazima tuongee ukweli ujulikane. Thank you very much for watching us. Like, comment and subscribe.